Wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika kuelezana faida za al-istighfar ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na ametufahamisha katika vitabu mbalimbali. Kubwa tu inatakiwa watu wazifanyie kazi. Ukurasa nambari 116. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man lazima al-istighfara, mtu yoyote atakayejilazimisha kuleta istighfari, ukikithirisha kuleta istighfar, basi ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia katika kila dhiki ya maisha, basi utapata njia ya kutokea. Wa min kulli hammin faraja, na utakapokuwa na huzuni Allah atakufariji. Lakini warazaqahu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakushushia riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa mambo matatu haya utayapata utakapokuwa unakithirisha kuleta istighfar. Jambo la kwanza, Allah atakuondoshea dhiki. Jambo la pili, utakapokuwa na huzuni Allah atakufariji. Na jambo la tatu, Allah atakushushia riziki sehemu ambayo usiyoitarajia. Lakini wa akhraj at-Tabari an Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma annahu qala Rasulullah, Bwana Mtume anasema, ma asbahatu ghadun, nitakapoamka asubuhi wakati wowote, anasema illa, isipokuwa astaghfirullahi, ninamuomba msamaha Allah mi'at marrat, mara 100. Mtume anasema ma asbahatu ghudwan, sijawahi hata siku moja nikiamka asubuhi isipokuwa namuomba msamaha Allah mara 100. Waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na pia Bwana Mtume anasema katika hadithi ya chini, anasema akhraja Muslim wal Imamu Ahmadi anil Muzni an wan Nasai an Abi Hurairata radhiallahu ta'ala anhu qala, wamesema Bwana Mtume anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamaa nnasa, Mtume siku moja aliwakusanya watu, faqala, kisha Mtume akawaambia wale watu, ya ayuhannas, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, kwa sababu mimi mtume wenu kwa siku natubia madhambi kwa Allah mara 100. Mtume aliwakusanya watu kisha akawaambia, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, kwa sababu mimi mtume wenu natubia madhambi yangu kwa Allah kwa siku mara 100. Lakini pia wa fil khitam qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na mwisho kabisa mtume akasema, akthirul istighfari, kithirisheni kuleta istighfari, fa innahu hisnu, kwa sababu hii istighfari ni ngome, hii ni kinga, minan nari, hii ni kinga ya moto. Akthiru al-istighfar, kithirisheni wingi wa kuleta istighfar, fa innahu hisnu minan nar, kwa sababu istighfar hii ni kinga ya kuingizwa motoni. Ukileta istighfari kwa wingi, Allah atakusamehe madhambi yako na Allah hatakuingiza peponi. Lakini akasema pia fatuba lidhakirina, wamefaulu wale watu ambao wanaleta adhkari, wal mustaghfirina, na wamefaulu watu ambao wanaleta istighfari. Ukileta adhkari na ukileta istighfari, basi Mtume anasema watu hao wamefaulu kuwa ni miongoni mwa watu watakaofaulu siku ya Kiyama kwa kuleta istighfar na kuleta adhkari kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi ya mwisho, waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara min adh-dhunubi, mtu yoyote atakayeleta istighfari, wa huwa qaimun, hali ya kuwa amesimama, wa huwa muqimun alayhi, hali ya kuwa amesimama, basi kalmustahzia bi rabbihi, atakuwa ni sawa na mtu aliyemfanyia mzaha na maskhara Mola wake. Ukimwomba msamaha Allah hali ya kuwa umesimama Hukukaa kitako, basi itakuwa ni sawa sana umemfanyia istihzai, umemfanyia maskhara na umemfanyia mzaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lete istighfari hali ya kuwa kwa heshima na taadhima, mdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ili akusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na tusamehe madhambi yetu na tubariki katika hizi darsa inshallah, ili tupate faida nyingi sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.